Moja ya taasisi zilizotekeleza miradi ya kimkakati. Kama mnakumbuka, serikali ya awamu ya tano iliamua kwa dhati kubuni utaratibu wa kuweza kusaidia hizi halmashauri ili ziende kwenye lengo la kujitegemea, na halmashauri hizi zote ziliambiwa ziandike miradi ya mkakati, ambako kwenye ile miradi ya mkakati serikali kuu inatoa fedha ili baadaye miradi ile ilete mapato na serikali yetu iweze sasa kuziwezesha hizi halmashauri ili zifike sasa kwenye level zijitegemee. Ndio ndoto ya rais wetu kwamba ifike mahala sasa manispaa ya Kinondoni inajitegemea, manispaa zingine zote zinajitegemea. Kwa hiyo kwa bahati nzuri manispaa yetu ya Kinondoni katika awamu zote mbili, awamu ya kwanza tulipata mradi wa Magomeni ambao unaenda vizuri sana. Awamu ya pili tulifanikiwa kupata miradi miwili, soko la Tandale na ufukwe wa Coco Beach. Kwa hiyo ndio manispaa peke yake Tanzania iliyofanikiwa kupata miradi mitatu ya mkakati. Manispaa zingine zimepata mbili, moja. Kwa hiyo inaonyesha wataalamu wetu wako vizuri katika kuiandika na maanake kule lazima ushawishi hazina kwamba kweli huu mradi unaweza kujilipa na ukaleta mapato. Kwa hiyo inaonyesha kwamba wataalamu wetu wako vizuri sana katika kubuni, kuandika na kushawishi ili zile fedha ziweze kupatikana. Sasa utekelezaji wake baada ya sisi kukubaliwa, tulienda Dodoma tarehe 5 mwezi wa pili mwaka huu, tukasaini na katibu mkuu wa hazina, ndio mwenye dhamana wa zile fedha. Kwa hiyo tulivyokuja moja kwa moja, wataalamu wetu sisi tunao wachache, kwa ni lazima tuwe na mkandarasi mshauri, kwa sababu miradi kama ile ni very technical na inataka ufanisi sana hata kwenye kusimamia, lakini pia uwe na muda, kwa sababu kila anachokifanya mkandarasi lazima mkandarasi mshauri awepo kuhakikisha kinatekelezwa kama ambavyo mmekubaliana, lakini kama ambavyo kitaalamu michoro inataka na BOQ inatakaje. Kwa hiyo mchakato huo ulienda na tarehe 6 mwezi wa 6, baada ya michakato yote ile, akapatikana mkandarasi mshauri anaitwa Akis Africa Architects and Interior Designers. Kwa tarehe 6 mwezi wa 6 ndo alianza huo mchakato sasa wa kureview, kuona sasa watasimamiaje na mambo mengine. Kwa hiyo naye alipewa muda wa wiki 7. Kufikia tarehe 13 naye akaleta report, akaanza sasa kupitia na kuona uhalisia na utekelezaji unaendaje. Kwa hiyo naye aliweza nadhani tarehe 25 mwezi wa 7, zile wiki 7 sasa kutokea mwezi wa 6, aliwasilisha naye taarifa yake sasa ya review kuona kwamba kila kitu kimekaa vizuri. Lakini tulivyokuwa tunaendelea na ule mchakato, kama mnakumbuka, Mheshimiwa Rais akazindua ujenzi wa daraja la Selander Bridge. Daraja la Selander Bridge linakuja kuishia pale kwenye mbuyu pale Oysterbay, lakini barabara zake ni mita 10 pande zote mbili. Kwa hiyo zinakuja kupita kwenye Coco Beach, kwa hiyo zinachukua kama mita 10 pande zote ya Coco Beach. Sasa ukiangalia michoro, ile barabara ilikuwa ni ile ya zamani. Sasa ile mita 10 manake moja kwa moja ina affect BOQ na michoro iliyokuwepo. Kwa hiyo ilibidi sasa huyu mkandarasi mshauri pamoja na wataalamu wetu wakae na watu wa TANROADS, na ambao tunawashukuru sana TANROADS, wamekuwa very fast, very cooperative, na wakaanza sasa kukaa na mkandarasi mshauri kuona design sasa zile za daraja pamoja na hizi design za beach yetu mpya zinakwenda kukaaje. Kwa hiyo huyu bwana amefanikisha kupitia ule mchakato, na tarehe 12 mwezi wa 8 ndio ameleta final sasa. Hii ndio final, kwa maana ina incorporate ile daraja jipya la Selander Bridge na zile barabara zake ambazo zinapita mpaka kule Coco Plaza.
Kule kwenye mishikaki, najua wengine mmeenda sana kwenye mishikaki kule. Kuna kibao kinaonyesha mwisho sasa wa upanuzi wa ile barabara. Na ule upanuzi umelenga sana kupokea ile traffic inayotoka kwenye daraja. Kwa hiyo Coco Beach mpya nao tumeona namna gani ile traffic mpya inakujaje ku feed kwenye hii beach yetu. Kwa hiyo ilikuwa lazima kufanya review. Kwa hiyo tarehe 12, manake siku chache zilizopita, huu mchoro ndio umeletwa. Na hivi vitu nitaka nielezee tu kwamba ni vitu vya kitaalamu. Ni vigumu sana kumkimbiza mtaalamu wakati hivi vitu vina muda. Lakini pia kitu kikubwa cha pili ni kwamba sheria zetu za manunuzi ziko very strict. Hizi sheria za manunuzi huwezi kuskip tu ukasema bwana utafanya hivi haraka haraka, ndio anakuja yale mambo. Sasa hapa kuna dili, kuna ulaji. Kwa sheria zetu za manunuzi lazima zifuate kama zilivyo ili kutoa haki kwa wakandarasi wote walioomba. Kwa hiyo baada ya kupokea tarehe 12 yalikuja maagizo ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ya kutaka tumalize ile zoezi ndani ya mwezi mmoja. Na mimi leo naomba nimhakikishie kwamba kwenye ratiba yetu zoezi lilikuwa tayari linaenda kuisha, na matarajio yetu wakandarasi wameshakuwa shortlisted na nadhani wamebakia wakandarasi wanne. Kwa hiyo tunatarajia ufunguzi wa wazi wa hii tenda utakuwa tarehe 19 mwezi wa 8, na tunaamini mwisho wa mwezi wa 8 kwenye tarehe 28, 29 mpaka 30 mkandarasi atakuwa yuko site. Kwa hiyo maagizo ya mkuu wa mkoa tuliyapokea, tumekaa kwenye vikao, lakini bahati nzuri tumekuta wataalamu wetu nao tayari spidi waliokuwa wanaenda nayo inaangukia kabla hata ule mwezi mmoja aliotoa Mheshimiwa mkuu wa mkoa. Nadhani ndani ya wiki mbili tatu sisi tutakuwa tumeshakamilisha na mkandarasi atakuwa site. Na nitaka tu kusema kwamba mradi huu ni very technical. Kwa hiyo sio mradi ambao tungeweza kurupuka na kufanya kinyume na taratibu, kwa sababu pia sheria za nchi zipo. Ukienda kinyume na taratibu na sheria za manunuzi, utakuta TAKUKURU hapa wanakuja watu wanakamatwa, na tunajitahidi sana kupambana na swala zima la rushwa na haki kwa maana ya wakandarasi wetu wote, lakini pia kipaumbele na namna gani ya kuona wakandarasi wetu wazawa wanapambana, wanafanikiwa. Ndio maana tunakuwa na haki sawa kabisa ili kuhakikisha sheria ya nchi haivunjwi.